Hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Yes, ni wakati mwingine tena tumekutana ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa ya 4TV. Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye ulimwengu wa habari zinazoendelea duniani kote. Na habari ambayo ina trend hivi sasa mitandaoni kote ni kuhusiana na timu ya taifa ya England ambayo imefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya Euro 2020 baada ya kuifunga timu ya taifa ya Denmark mabao 2-1 kwenye mchezo wa nusu fainali uliopigwa kwa dakika 120 katika dimba la Wembley, Uingereza. Katika mechi hiyo Denmark walikuwa ni wa kwanza kabisa kufunga bao dakika 30 kwa mpira wa adhabu uliopigwa na mshambuliaji wa timu hiyo Mikkel Damsgaard, kabla ya England kusawazisha bao hilo dakika ya baada ya nahodha wa Denmark Simon Kjaer kujifunga kutokana na krosi iliyopigwa na winga wa England ambaye ni Bukayo Saka. Hadi dakika 90 zinamalizika, timu hizo zilikuwa zimefungana bao 1-1, lakini nahodha wa England Harrykane alifungia timu yake bao la pili katika dakika ya 104 katika dakika 30 za nyongeza. Italia ilitinga hatua ya fainali baada ya kuifunga Hispania kwenye mikwaju ya penalti katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa Wembley, Uingereza. Na hadi sasa hatimaye Italia itacheza na England katika mwezi wa Julai 11 mwaka huu kwenye uwanja wa taifa wa England ambao ni Wembley, huku timu hizo zikiwa na rekodi nzuri ya kutoruhusu mabao mengi kwenye michuano hiyo. Na Italia wameruhusu mabao matatu tu pekee katika mechi 5 walizocheza, huku England ikiwa na rekodi ya kucheza michezo 5 na kuruhusu bao moja pekee. Yes, ndugu mtazamaji, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa taarifa hii. Tafadhali hakikisha umesubscribe katika channel yetu ya YouTube ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata matukio yetu kwa wakati. Mimi ni mwanahabari wako Abdallah Jumanne aka Dula J4. Asante sana na siku njema.